Okay. Basi burudani ya mziki ni mahususi kwa timu Ali wote, maana najua wana huzuni hali ya juu sana. Basi angalau wapate kutabasamu.
सीटी बजाए, नखरे दिखाए, सीटी बजाए, नखरे दिखाए, बीच सड़क में हाय नाम मेरा पुकारे, ओ करके इशारे, ओ लड़का, ओ लड़का, ओ लड़का।
Okay, basi ninakukaribisha katika sehemu ya 142 ya Love and Secret, yani 142 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Wale nje ya TZ unajua nini cha kufanya eh? Unaongeza alama ya kujumlisha 255713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina soundi good sana. Bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 142 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti the Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Sarp, bunlar yakında ne olup bittiğini.
Basi bana, burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Uygar pamoja na mtu wake wa karibu Sarp walikuwa wanapanga mipango ya kuweza kumwangamiza Ali, kwa sababu bado inaonekana Sevda bado anaendelea kumwaza Ali, japokuwa tayari yeye ni mke wa Uygar.
Mesele dolaşıyor evde, bunun anlamı yok. Bu kadar seven, sen onu evlenmeye nasıl ikna ettin?
Ali yaşadığı sürece başkası
Basi Uygar alisema pindi Ali anapoendelea kuishi, Sevda aweze akamwona mtu mwingine yeyote yule zaidi ya Ali.
ama hiç kim
Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima Ali afe, lazima Ali awe chini ya ardhi.
Ali ile öyle
Akaambia lakini Ali anatoka kesho.
onun güvenini kazanmak zorundaydım. Yoksa sorun çıkar.
Lakini pia ulimwambia Sevda aweze kumwachilia Ali. Sasa nimefanya hivyo ili kuweza kupata uaminifu kutoka kwa Sevda, lakini ni lazima afe.
Benden şüphe.
Uygar, Ali yarın
Akamwambia atawezaje kufa Ali wakati kesho anaachiliwa?
İşte demek ki bir gece
Akamwambia usiku mmoja umebakia, usiku huo huo tunaweza tukatengeneza maiti moja pia.
sen koğuşta kim varmış
Hebu tafuta nani ambaye yuko jela, ambaye yuko karibu na Ali, aweze kumuua kabla hajatoka nje.
bir düşünelim.
Nikifanya hivyo Sevda hawezi kunihisi chochote kile. Kwa hiyo mipango ya kumwangamiza Ali akiwa gerezani inaanza rasmi. Anampigia simu Sevda kumuuliza yuko wapi. Sevda anaona simu inaita, anachukua kuangalia ni nani, anakuta ni husband Uygar. Anachukia zaidi, anazima simu yenyewe kabisa, hataki apatikane. Basi akiwa katika nyumba ya Ali, anatazama tazama ndani humo akiwa na huzuni zaidi baada ya kitendo ambacho amemtendea Ali. Alitamani hapa ndo kuwe nyumbani kwake, lakini unasemaga mipango si matumizi siku zote. Anaingia kwenye chumba cha Ali ambacho alikuwa analala Ali. Kila anachokiona humu ndani basi huzuni inazidi mara mbili yake kuliko ile ambayo alikuwa amekuja nayo. Chumba hiki kilitakiwa kiwe chumba chake yeye na Ali, yani chumba cha mke na mume, lakini mambo yameenda tofauti. Chozi linamdondoka, anafuta la kushoto, linadondoka la kulia.
Anajiraza angalau apate faraja, angalau apate tu marashi ya Ali, apate harufu ya Ali. Unajua ukimisi mtu sometime unaweza kamisi hata harufu ya jasho lake tu. Anakumbuka siku ile ambayo alikuwa anaogopa radi na akaingia kulala kwa Ali bila Ali kujua, na alipoamka akajikuta wote wapo kitandani, na akamwambia kwa sababu naogopa radi, kwa nilikuja hapa na kupitiwa na usingizi.
Gece yine
Haya ni matukio ya nyuma ambayo tayari yamekwisha pita. Ali yuko gerezani, naye mawazo yako kwa Sevda. Yaani anakumbuka ile siku alomwambia Ali, mimi nataka tuvunje mahusiano. Ali si labda pengine ni utani, lakini kumbe ilikuwa kweli.
Lan Kılçık, 2 saatten beri bir çay veremedin lan.
Akamwambia kijana, vipi?
Demledim. Demine...
Tuandalie chai vikombe viwili, ndo nachemsha. Ngoja chemke kidogo basi mzee. Ali yuko kimya, hataki kuzungumza na yeyote yule.
Buyur abi.
Akamwambia hii hapa, mzee akaipiga pembeni.
Tutmuyor.
Akamwambia vipi mikono yako iko sawa wewe? Tengeneza chai vizuri na ufanye kazi yako vizuri kabisa.
Ben hemen...
Basi sawa, nitasafisha. Hamna shida. Anamnyanyasa. Mambo kama haya gerezani kawaida. Ukiwa mnyonge basi unakuwa mtumwa wa watu wote.
Hoca, bu işi sana versek, bunu ne
Mwalimu we, labda nikupe hivi vitu, nikupe kazi ufanye wewe. Maana ulisema wewe huumwi, viungo vyako vyote viko sawa. Huyu kijana una kazi haiwezi vizuri. Unaonaje nikupe wewe ambaye miguu yako iko sawa? Unaonaje hilo? Ali anavuta pumzi, anasema Mungu nipe uvumilivu, maana naweza nikachakaza mtu. Mwalimu we,
kıl, eyvallah.
fanya maombi kwa ajili ya afya. Siku zote tunafanya hivyo.
Onun dışında ben ne de yapacaksın?
Lakini humu ndani mimi ndo ambaye mmiliki. Na usijisumbue na kingine chochote kile.
Buranın intizamı rejonu var.
Humu ndani kuna utawala wake, kuna ratiba yake na kuna kanuni zake na sheria pia. Lazima uzifate. Kaka, huyu mtu anaweka vita na ameshaenda kwa Mungu hivi.
Bu Allah
Yaani hakuna neno lolote ambayo inatoka hata mdomo ufunguki.
Koçum.
Tutamtoa kwenye huo ukimya na atazungumza. Huyu kijana ambaye anachemsha chai anaitwa Emra. Ali aliweza kulala pale na akapitiwa na usingizi kidogo. Basi tunarudi upande mwingine.
Diyorum.
Mimi navutia sana jinsi ulivyokuwa.
Gidiyorum.
Yaani maisha yako, style yako ya maisha mimi naipenda sana. Akamwambia nini cha kuvutia? Mimi mtu wa kawaida tu.
Biz bir adam. Yani ne görüyorsan o.
Yaani unavyoniona hivi ndivyo nilivyo hivi hivi. Sina kingine chochote kile.
Çok güzelmişsin.
Unajua we ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo familia yako iko wapi hivi?
Nerede? Var mı?
Wanafanya nini?
Benim iki tane ailem.
Akamwambia nilikuwa nina familia mbili.
Anlamadım.
Sijakuelewa una maana gani? Una maana gani kusema kwamba ulikuwa na familia mbili?
Oldu neden?
Ne demek olsun?
Nitakuwa na maana gani nyingine?
Biri öz, diğeri üvey.
Nilikuwa nina ndugu, lakini kuna wengine waliweza kunirisi.
Diyorum.
Waliniokota kutoka mtaani, wakanilea.
Niko.
Alikuwa anaitwa Erniko, ni baba yangu, alikuwa ameuliwa, baba yangu mlezi.
Kardeşim işte.
Na Vedati alikuwa pia ni kakaangu kutoka huko.
Ailem peki.
Kwa hiyo familia yako kabisa iko wapi?
Allah hatırlayamıyorum.
Akamwambia siwezi kukumbuka chochote kile.
İnsanın ailesinin yüzünü hatırlayamam.
Yaani hakuna adhabu kubwa duniani kama kukumbuka sura za familia yako. Kwa hiyo ukumbuke hata kidogo.
Bazen
Akamwambia muda mwingine najaribu kumkumbuka kakaangu, lakini wapi? Yaani nashindwa kupata picha kamili.
parçaları birleştirmek için uğraşıyorum.
Najaribu kukusanya hizi picha ambazo zimevunjika vunjika niweze kupata picha moja pamoja, lakini ninashindwa.
Türlü o. Bilmiyorum.
Yaani ninashindwa hata nikikusanya vipi. Sijui kakaangu anaonekanaje sasa hivi.
O da yarım.
Nashindwa kutambua, kwa imebaki hivyo tu.
Abin, ailen de arıyordur seni.
Pengine wazazi wako na kakako wanakutafuta.
Annem babam ölmüş.
Alisema mama na baba wameshafariki, angalau nalijua hilo.
Abim de eğer yaşıyorsa
Na kuhusu kakaangu, kama anaishi, sidhani kama atakuwa amenisahau.
arıyordur herhalde.
Lazima atakuwa ananitafuta.
Bilmiyorum.
Najua hivyo. Atakuwa ananitafuta tu. Vika story fulani vika huzuni sana, japo mwenye anasimulia nomo. Basi Ali wakati amelala pale anaweweseka. Sevda,
Sevda gitme.
Sevda usiniache tafadhali.
Kardeşim.
Kaka yangu, mwanangu.
Oğlum.
Ameniacha, kila mtu ametoka kwangu.
Sen gitme.
Kwa hiyo usiondoke Sevda. Sevda! Mara aliweza kushtuka. Jamaa alikuwa anamwangalia tu wakati jamaa anahangaika na ndoto za mchana mchana, maana hii sio usiku sasa. Alivaa vizuri viatu vyake.
Buyurun hocam.
Mwalimu, chai kunywa angalau ikiwa bado ya moto. Alimwambia hapana, mimi sihitaji. Mzee alimkata jicho Emra, akajipendekeza kwa Aliye. Basi aligonga mlango. Msimamizi, nini tena mwalimu Ali?
Abdest alacağım.
Nataka nioshe uso wangu. Akamwambia mwalimu Ali, Mwenyezi Mungu akubali maombi yako. Basi askari aliweza kumfungulia geti. Sevda bado analia. Wakati anaangalia aliona kuna drawer imefunguliwa lakini imeachwa wazi. Alafu kama kuna kitu kimekwama hivi, basi ilibidi aende akaangalie ni kitu gani. Ilikuwa ni diary ya Mwalimu Ali. Alifungua ili aweze kujua nini ambacho kimeandikwa ndani yake. Alikutana na message moja hivi.
Tamam.
Alisema, Sevda wangu,
Üzdüm seni.
mimi ninakubaliana na wewe.
İstiyorsun benden.
Najua unatamani usikie nikisema nakupenda, lakini nashindwa kufanya hivyo. Sipendi nikuingize katika giza.
Rüyaya inanacak olursam
Kama hadithi hii nitaiamini siku moja, nitakupa hii notebook siku ya ndoa yetu.
Sevdam, ne yaparım hiç bilmiyorum.
Sevda wangu, bila ya wewe mimi siwezi kabisa kuishi.
Sana ama
Njia zangu zote zimeelekezwa kwako, lakini ninaogopa kuzifuata. Siwezi kutoka kwenye kaburi ambalo niko ndani yake bila ya msaada wako Sevda. Maneno yalikuwa yanamuumiza zaidi. Muda huo Ali alikuwa na tia zake udhu ili aweze kwenda kupata swala, sijui ni dhuhuri ama alasiri.
Neyse işte.
Akamwambia unaweza ukaenda saizi.
Yetiştirdi.
Mimi niliokotwa mtaani na Erniko, amenikuza, amenikuza, amenifanya niweze kuzoea silaha muda wote, na ndio maana unaona niko hivi siku hizi.
Yani sen silahla böyle geldik bugünlere.
Bence silah.
Mimi kwa maoni yangu naona kama vile silaha inakufaa zaidi. Akamwambia kwa nini unafikiria hivyo? Basi tu naona inakupendeza, ukishika silaha unakuwa uko vizuri zaidi.
Ne bilir miyim? Bir market.
Akamwambia unaweza ukaniacha hapo, nataka nipitie store mara moja. Akamwambia bila shaka. Basi alichukua bastola yake akaiweka, na lengo lilikuwa kwenda kufungua duka lake lile. Alimwambia asante sana. Tukcha aliweza kushuka kwenye gari na pilot aliendelea na safari yake. Alifika mpaka kwenye store yake akasimamisha gari. Lengo ni kufungua hapa. Mara kuna mtu alikuwa anakuja nyuma, alimuona lakini kujisachi bastola hana. Akamwambia tulia, tulia hivyo hivyo.
Ulan.
Akamwambia nyie tena,
He?
wakiwa wamenyosha pipe kwa kwamba ukileta tu ujinga wote tunafyatua.
Lan.
Akamwambia hamwezi kuwa na busara mpaka mtakapokufa. Akamwambia twende huko tunakoenda, fuata amri yetu, hakuna kuleta janja janja. Jamaa anaona.
artık iyice emin oldum.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 144 ya Love and Secret, yani 142 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa. Twende katika sehemu ya 143 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.